Watu wangu, hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao waliweza kuchomeka pale Utumishi Girls Academy. Na mimi kama The Ivano natuma rambirambi zangu kwa wazazi. Na pia naombea sana wenye wako hospitalini waweze kupata uponyaji wa haraka, kwa sababu hata Biblia inatuambia kwamba daktari anatibu lakini Mungu ndiye huwa anaponya. Kwa hivyo nawaombea sana waweze kutoka hapo haraka, waweze kupata uponyaji wa haraka. Na pia kwa wazazi wote wenye waliweza kuachwa na watoto wao, nataka kuambia kwamba ni Mungu huwa anapeana na yeye ndio huwa anachukua. Nitawaambia kwamba Mungu alikuwa na sababu zake kwa nini alichagua hao katikati ya hao wanafunzi wote wenye wako Utumishi Girls Academy. So nitawaambia kwamba kila kitu inafanyikanga na sababu. So hapa tuko na Zura Ramahiga, tuko na Nicole Muiruri, tuko na Celestine Wambui Meli na tuko na Cecilia Wanjiku. Okay, Cecilia Wanjiku story yake iko tofauti kabisa kwa sababu wakati ambao watu walikuwa wanatoka kwa hiyo cube ama ukipenda kwa hiyo dormitory, yeye aliamua kuingia kuokoa sistake na kuokoa pia marafiki wake ambao walikuwa wanateketea na moto hapo. Lakini leo hii tunamsherehekea kama shujaa wetu kwa sababu aliamua kusafiri Sayuni ili kuokoa maisha ya wenzao. So hakuna mtu mwingine ana trade kwa hiyo shule kama Cecilia Wanjiku. May her soul rest in eternal peace, man. Aha. Tuko na Gertrude Muthoni, tuko na Cheryl Odari, tuko na Precious Wanjeri, tuko na Fortune Aimaya, tuko na Abigail Chepkengei. Na ukiangalia hawa watoto ni maybe inasemekana hiyo dormitory ilikuwa imefungwa outside, na inasemekana kwamba kuna already, yani it is allegedly, kuna wanafunzi tayari 8 wenye wameshikwa, wenye walihusika na hiyo moto, kwa sababu ukiangalia CCTV pale unaona wakipanga mattresses na walikuwa wamevaa uniform, alafu wanahakisha na wanakimbia. Inasemekana kwamba kulikuwa na walimu wawili wenye walikuwa wanajua hiyo kitendo. Sasa ndio najiuliza, ukiangalia huku kwa mitandao pia watu wameongea sana, wanasema kwamba ni kama hao watoto wametolewa kafara kwa sababu kila mwaka lazima shule ichomeke. Last year ilikuwa Endarasha Academy ambapo tuliweza kuwapoteza watoto wengi sana. So sijui maoni yako ni gani, kwa sababu inasemekana maybe ni kama ni kuna mtu anatoa kafara hapa nchini Kenya. Yaani mambo ni mengi, mambo ni mengi, watu wanaongea mengi sana. Inauma sana wakati ambao unaona mtoto wako ndio amekufa na hiyo shule ilikuwa na watoto wengi. Aki, nimelia sana baada ya kuona mtu mwingine akisema hatawahi peleka mtoto wake boarding. Lakini ningetaka kuambia wazazi wote wenye wana watch hii video. Wakati ambao mtoto wako anaenda, haujuangi ameenda wapi, maybe ametoka kwa nyumba, unafikiria ameenda shule, kumbe amepitia mahali, akaenda akapatana na kitu. In short, namaanisha Mungu ndio huwa anatulindia watoto wetu. Kwa hivyo kusema kwako hutawahi peleka watoto boarding kwa sababu umeona vile watoto wa Utumishi Girls Academy wamechomeka, usiseme hivyo. In fact, ambia Mungu pole. Ambia Mungu pole kwa sababu acha niwaambie guys, sio rahisi. Hata ukiwa umelala nyoka, ukiwa umelala na yeye tuseme wamefunga, nyoka inaweza toka hata chini ya kitanda imuume akufe. Anaweza hata slide kwa bathroom aanguke vibaya akuache.
Anaweza hata gas inaweza lipuka akipika, akuache. Ama maybe akiwa huko tu nyumbani unaweza mtuma aendee kitu, na wakati ambao anavuka barabara gari imkanyage akufe, alafu ikuwe ni hit and run. So tusiseme ati oh sijui nini. Ah ah. Cha muhimu sana ni kuombea watoto wetu. Na niliwaambia ukiomba kila saa nawakumbusha, usikue mchoyo kwa maombi. Ukiomba, ombea huyo mtoto wako, ombea watoto wengine wenye wanashinda na yeye, ombea hata huyo mwalimu wenye anamsomesha, ombea huyo matron wake, ombea security wake, ombea hata principal wake, yaani ombea ile gari yenye huwa inambeba wakati ambao anaenda nyumbani. Omba na hata kwa njia kusikue na vitu mbaya. Muombee, ambia, mwambie Mungu yaani silaha yeyote itakayotumwa kinyume na cha maisha yako kaweze kushindwa katika jina la Yesu. So, hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao waliweza kuteketea pale Utumishi Girls Academy. Inasemekana they are almost 60 something, but wenye tunajua ni 16. 16 ndio wako hospital, 16 ndio wako hospitalini ama ndio walikufa, something of that sort. Lakini manze, hii kitu inauma, hii kitu inauma bana. Lakini tuendelee tu na kuombea nchi yetu haki. Sana sana hao viongozi wetu. Unaona wakati ambao unaweka mtoto wako kwa maombi, hakuna kitu mbaya itakuja kumshika. Imagine hakuna kitu mbaya itamshika. Kwa sababu ukiangalia pale Psalms, tunaambiwa 100 might be on the right hand side, 10,000 on the left hand side, but no harm will come before ama near you, because you have already made your God to be your refuge. So tuombee watoto, tuwatolee hata sacrifice ikiwezekana. Yeah, that is what I can tell you guys. Saa zingine mimi nasemanga we must rebuke this premature death. Sometimes you just ask yourself, eish, why me? Why only my kid? Of all the kids, why my kids? Anyway guys, neno moja kwa hawa watoto.